Unawezaje kuwa na uhusiano mzuri, ushirikiano mzuri na Yesu Kristo? How can I have a good relationship with Jesus Christ? Na hapo wakati nilikuwa napata ujumbe huu, nikawa na mambo kadhaa ambao yananiwezesha kuwa na uhusiano mzuri na Yesu Kristo. Na mambo hayo ni kama haya: ni kufahamu huyu Mungu Yesu Kristo. Ukiwa na uhusiano mzuri na mwanadamu mwingine, lazima ukamjue kabisa, ukamfahamu. Kwa hivyo ikiwa nitakuwa na uhusiano mzuri na Yesu Kristo, lazima nikamfahamu yeye ni nani. Yeye siye mzee mwingine. Yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Alishinda kifo na mauti, akashinda kabisa na akarudi tena mbinguni mahali kwa ametoka. Na hapa nataka tupinge matamshi ya watu wengine ambao ni utamaduni na tabia za kikabila ambao zinainuka kusema ati Yesu Kristo ni mzungu. Yesu Kristo si mzungu, ni mwana wa Mungu aliye hai. Hakupatikana kwa sababu ya Maria na Yusufu wakawa pamoja ili mtoto apatikane. Huyu Yesu si wa kutokana na damu na kupenda kwa mwili, ni mwana wa Mungu. Alipatikana kupitia tamko, neno, word was spoken. Yesu akapatikana, akaumbika katika tumbo la uzazi wa Maria. Ukiwa na uhusiano mzuri, lazima ufahamu yeye ni nani na ametoka wapi. Ni Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Lazima kusaidiana katika mambo kadhaa. Yule mtu ambaye ako na uhusiano karibu na wewe, lazima kuwe kuna mambo mnasaidiana. Na zaidi ya yote kukusaidia na wewe msaidie. Yesu wetu anatusaidia sana mambo mengi, kwa sababu vita ambao alipigana ikitukujia sisi inakuwa ni walk over, kwa sababu ni vita ambao imeisha. Ni Yesu huyo tu anatuimarisha kihuduma, kiafya, kibiashara, kidoa. Yeye tu ndiye anaweza. Yesu ukimfahamu kabisa, uwe na uhusiano wa karibu sana. Ni mtu wa karibu, awe mtu wa karibu kwako, Mungu wa karibu kwako, utafaulu. Lakini ukiwa unampata kama mtu ambaye ni third party yako mbali, kama hivi nimesema ati ni mzungu, pana ni Mungu. Ukimfahamu kama Mungu, atakuwa msaada wako. The name of the Lord is a strong tower where the righteous run to and they are safe. We take the refuge in Jesus Christ. Yesu ndiye anakuwa ngome imara, na tukimuendea kila wakati tunahifadhiwa. Ikiwa nitakuwa na uhusiano wa karibu na Yesu, lazima nimwamini. Yule mtu ambaye mna uhusiano wa karibu, mnaaminiana. You trust one another. Watu wengi hawajaamini Yesu anaweza kumponya. Wakiombewa katika madhabahu, wako wanakimbia Panado, wanachukua. Ikiwa mkono wa mchungaji ufanye kazi, Panado itafanya kazi. Sio hivyo. Ambia jirani yako sio hivyo. Amini Yesu anatosha. Amini Yesu anatosha. Ambia jirani yako, amini Yesu anatosha. Yesu anatosha. Yule mtu ambaye utakuwa na uhusiano wa karibu naye, lazima mkaheshimiana sana. Lazima uheshimu Yesu. Umheshimu. Basi ukimheshimu, kile kitu ambacho ako nacho kitakuwa chako kwa sababu ya heshima. Lazima upeane dhabihu kwake. You must sacrifice. Yeye alipeana kwa Mungu, alipeanwa na Mungu kama dhabihu kwetu sisi wanadamu. Akawa dhabihu takatifu ina manukato mazuri. Ibrahimu akakaa yeye tasa na mke wake Sarai miaka na miaka mpaka akangoga miaka 75, Sarai akangoga 70 pia akaendelea na, lakini siku moja ya siku nyingi Sarai akapata mimba na akaleta mtoto, akawa amebarikiwa. Lakini japokuwa amepatikana mtoto Isaka, siku moja Mungu akamwambia, nataka unipatie kile ambacho ni safi, kile ambacho ni cha karibu na wewe, kile ambacho napenda kabisa, kiwe dhabihu mbele zangu, ukapande katika milima, ukanitolee dhabihu mtoto wako Isaka. Ibrahimu akatoka akaenda, kwa sababu alikuwa rafiki wa Mungu, alimwamini. Mahali yule mtoto alitoka, wanaweza toka Isaka mwingine, akamwamini, akapanda mlima na Isaka wake. Kuamini Mungu, kuamini Kristo, utatoa dhabihu zako sawa sawa. Hatutoe dhabihu au zaka kwa sababu tunashurutishwa, ni kwa sababu ya uhusiano na ufunuo ambao tunapata kupitia neno. Nataka tuangalie mambo kama nne hivi ambao itatuonyesha uhusiano wetu ukoje na Mungu wetu. Jambo la kwanza, tuulizane swali. Kwa nini Mungu akuokoe? Kwa nini Mungu aniokoe? So that he can express his love towards me by saving me. Ili aonyeshe upendo wake kwangu mimi kiumbe mwanadamu, akaniokoa. Upendo wa Mungu kunihusu mimi kiumbe mwanadamu, akaashiria wokovu. Yohana Injili 3 mstari wa 16 17 nasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Wakati unasikia Yesu akihubiriwa, si hukumu, ni upendo wa Mungu Baba unaashiriwa kwetu sisi viumbe wanadamu. Salvation displays the great love of our Father God. Na inadhihirishwa kwa Yesu Kristo, kupitia Yesu Kristo. What was the purpose of Jesus coming to earth? Kwa nini Yesu akaja katika dunia hii? Ilikuwa kusudi gani Yesu akuje katika dunia hii? Jambo la kwanza, aweze kutusamehe dhambi zetu, so that he can forgive our sins. Point number 2, to empower us to greater victory over sins. To empower us to greater victory over sin. Akatutie nguvu na ushindi kutoka dhambi. Ya tatu, to enable us to live a fulfilled life. Akaweze kutusaidia tuishi maisha makamilifu. Unajua kuna kuishi tu ovyo ovyo. Mtu si kama mtu, anakaa hivi tu, mtu ni mlevi, anakaa si kama mwanadamu, hajui alizaliwa na nani, aendako wapi, yeye hana responsibility, hana majukumu. Yule mtu maisha yake hayana fulfilled, yani haijakamilika. Yule mtu ambaye hamjui Yesu Kristo kupitia wokovu, ukombozi na uponyaji wa Yesu Kristo, yule mtu ako na shida kubwa sana katika ulimwengu huu. Yohana Injili 10 mstari wa 10 ba yasema hivi: I have come that you may have life and that you may have it abundantly. Yesu kuja kwake alikuja kuleta ukamilifu wa uhai ndani yetu, kwa maana sisi bila Yesu hatuna uhai kamilifu, hatuna maisha, hatuna uhai kamilifu. Lakini wakati Yesu Kristo anakuja ndani ya maisha yetu, tunakuwa na uhai mkamilifu. Hallelujah. And this is the truth. We need Jesus. Ambia jirani yako tunamhitaji Yesu. Hallelujah. Point ya pili. What is the problem of mankind? Ni dhambi.
Tamke vile ilivyo. Dhambi ndio shida kubwa ya mwanadamu. And what exactly is sin? Sin is living independently of God's standards. Ni kukaa kando na zile kanuni za Mungu. Wakati unaona mtu anakaa nje za kanuni za Mungu, yule mtu ako na shida ya dhambi. Na tukitaja dhambi, mtu anasema ni kama usherati na uzinzi, ni kama kuua. Lakini siku ya leo nitakuonyesha sio hiyo tu. Ni dhambi pia kuua, ni dhambi kusherati, ni dhambi kulewa pombe chakari, lakini kuna mambo mengine ambao unastahili kuyajua. Na kuishi nje ya kanuni za Mungu ni kujua kile unastahili kukitenda na bali hukitendi au unatenda vibaya. Knowing what is right, what you ought to do, but choosing not to do what is right. Hiyo ni dhambi. May God help us. Mungu atusaidie. Wakati unaamua kutotenda kile ambacho ni sawa na unatenda kile ambayo si sawa, au unakataa kukitenda, unakaa hivyo tu unaomit, hiyo ni dhambi. Wakristo wengi hawatakosa kuingia kwa Mungu kwa sababu ya kulewa chakari. Hawatakosa kuingia mbinguni kwa Baba kwa sababu ya usherati. Hapana, rahasha. Lakini kuna mambo kidogo kidogo ambayo tunayakataa. Kwa mfano, maombi. Maombi ndio lugha ambayo unaongea na Mungu wako. Watu wengi hawaombi. Anakaa tu ni kuangalia TV yake, na ameingia kasuba ya kuingia soap operas zile za Kinigeria, zingine zimekuja katika FM TV stations ambazo ni za kitamaduni. Unaingia hapo, hakuna tena kuomba. Ukiondoka kwa TV huko katika rununu yako, hii madude ya simu, unaingia social media kila wakati, wakati wako umeshukuriwa. Ni dhambi kutoomba, kwa sababu unajua kuomba ni kuwasiliana na Mungu wako. Ni dhambi sana kutosaidia mtu ambao ana shida na uko na uwezo wa kumsaidia. Inawezekana ukose pesa, lakini inawezekana unaweza mtembelea na umtie morale, uongee na yeye na umuombee. Mtembelee, muongee na yeye na asikie ameinuka kiasi. Ukikosa kutenda hayo ni dhambi. Kanisani, tunastahili kuja kanisani. Kama hii Disemba hii, unaona watu hawatoki katika kitanda kwa sababu wamefanya kazi sana katika wiki nzima. Jumapili ndio ya kupumzika. Hakuna tofauti na mlevi ambaye anaenda mlevi chakali alafu anaamka kabla hajatoa rock, hakuna kitu anaweza fanya. Wewe kutoa roko yako ni kulala. Mungu na atusaidie. Unahitajika madhabahuni ili ufundishwe neno la Bwana. Kutolipa fungu lako la 10 na unajua ni dhambi. Tukitangaza tuko na kazi kanisani, ukuji, ni dhambi. Asubuhi unakuja kanisani Sunday na lazima uangalie kiti kama kina vumbi. Ni nani aliondoa vumbi? Inastahili we ni wewe, ulikuwa umelala. Just imagine. Tu vitu kidogo kidogo. Ingine ni gossip gossip. Hii maneno maneno ni dhambi. Mungu na atusaidie. Kukosa kuhubiria mtu ambaye hajaokoka, evangelism. Hata mahali unafanya kazi watu hawajui kama umeokoka, kwa sababu akisengenya uko ndani ndani. Ikiwa ni kupora serikali, pesa ya serikali au mahali umeajiriwa, uko ndani na mipango yako. Mungu na atusaidie. James 4 verse number 17.
If anyone then knows the good they ought to do and doesn't do it, it is sin for them. Mahali nimefumbilia ni James 4 verse number 17. Na hii ukikosa kutenda kile unajua, unakosa kukitenda au unatenda vibaya, inaleta kifo ambayo ni ya rohoni, spiritual life. I mean spiritual life inakufa, mtu anakufa kiroho. Na kufa rohoni ni kusema nini? You get a separation. Unatenganishwa na Mungu, unatenganishwa na Mungu, unatenganishwa na uwepo wa Mungu. Hasa hata ukiomba unasikia umekaukiwa. Maombi yako ni kama inagonga mawe inakurudia, kwa sababu hakuna uhusiano wako na Mungu. Dryness, kukaukiwa. Na hii ni jambo nzito sana na ni mbaya. Romans 6:23. The wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Na hiyo dhambi ambao ni ya kutofanya kile ambao unastahili kufanya inaleta kifo ambao ni ya milele, eternal death. Kwa sababu kila tufanyacho chochote kina mshahara. There is a payment to pay. Wapendwa na wasihi, tutende mema ambao tunayajua na yale tutafundishwa, na hapo Mungu uwepo wake utaandamana nasi. Point ya tatu. Can anything remove the penalty of sin? Kuna jambo lolote ambalo linaweza ondoa ile hukumu ya dhambi? Ndio. Kwa sababu Yesu Kristo alikuja kwa kusudi hilo, aondoe dhambi. Letu ni kumwamini, tukimwamini tunapata kuinuliwa. Romans 5 verse number 8. God demonstrates his own love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us. Wakati tulikuwa tuko katika dhambi, Mungu akaonyesha upendo wake kwetu sisi ambao tulikuwa katika dhambi kwa kupeana mwanae wa pekee, akaja katika dunia hii na akasulubishwa na akafa kwa sababu yetu sisi. Huu ni upendo unazidi upendo. Ni upendo wa hali ya juu kupeana mwanae wa kipekee. This is a great love. Acts 16 verse number 31. Believe in the Lord Jesus and you be saved. Tunaamini tu Yesu Kristo na tunaokolewa. Hakuna dhabihu kubwa, hakuna msururu wa matendo kubwa. Ni kuamini rohoni na kimawazo na mtu wa ndani na tamko la nimeokoka, Yesu anakutawala na unakuwa sawa. Yohana Injili 14 mstari wa 6. I'm the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Yesu akasema yeye ndiye njia, yeye ndiye uhai, na hakuna mtu aendaye kwa Baba pasipo yeye. Pasipo yeye Yesu Kristo hatuwezi fikia Baba. What is our ultimate? What is it that we want to have? Ni nini hiyo lengo letu ni nini? Ni kufika kwa Baba. Ikiwa ni kufika kwa Baba, basi lazima tukaamini Yesu Kristo kabisa kabisa, kwa sababu yeye ndiye atatupeleka kwa Baba. Hallelujah. Yeye ndiye ako na njia, yeye ndiye ako na uhai. Part number 4 ili tumalizie. What is my part as a believer? Mtu ambaye ni kiumbe mwanadamu, nini nitafanya nini kusudi niwe na uhusiano kamilifu na Mungu? Ni kujisalimisha kwake. It's only to surrender to Jesus, to surrender to Jesus, to surrender to Jesus. That is the only way. I surrender all to you. Nataka mtu anielewe vizuri. Ukijisalimisha kwa Mungu, you enter into peace. Unaachilia Kristo akutawale. Na si rahisi sana mwanadamu kiumbe aachilie mtu mwingine amtawale. Everyone wants to control themselves. Hata mtoto mdogo akitoka maternity anaanza kuwa na ukali. Akifungua macho tu. Unajua zamani kuna watoto walikuwa wanakaa wiki mbili bila kufungua macho. Lakini siku hizi wanazaliwa wakiwa wamefunguka macho. Wanaona everything.
Mungu atusaidie. Nimeona watu wanacheka ati zamani. It is true. Watoto walikuwa wamekaa tu wamefunga macho. Lakini siku hizi wakizaliwa anamulika. Wiki mbili anaanza kutupa mateke na mikono. Akianza kumea meno kidogo kidogo, nauma mama yake kuliveji kwa sababu maziwa ni dogo. Mungu atusaidie. And trust yourself unto him. Unamwamini yeye. Unamwamini Yesu. Mtoto mdogo akirushwa na baba yake au mama yake juu halii, lakini wewe jaribu kumrusha juu, atalia kwa sababu hajakuamini. Akirushwa na mama au baba anajua hawezi anguka, lakini wewe stranger hataki. Na hutamwangusha, lakini hakutaki. Matthew 16:24-26. Place your faith in Jesus Christ as your personal Lord and Savior and reject your good works as a means of earning God's approval. Kama ni matendo yetu hatugeokolewa. Lakini huyo Yesu Bwana wa Mungu alitushindania kila aina ya vita. Tukimwamini yeye na tujisalimishe kwake, tujipeane kwake na tutie muhuri ya kwamba yeye tu ndiye anaweza kutusaidia. Yeye tu ndiye anaweza kutusaidia. Sisi tutatembea katika ushindi wake, tutatembea ndani ya neema yake, tutatembea ndani ya uhai wake, na tutakuwa bora, bora, bora sana. Haleluya. Basi mwisho mwisho tutamati. Tunastahili kuavoid anything, kuavoid any place, kuavoid anybody that can anger God. Tuondokee mtu, mkionekana na yeye Mungu ataghadhabika. Tuondokee kuingia mahali ambapo Mungu akiona tumeingia pale, ila kwa mwili au kwa mafikira, Mungu anaondoka. Hiyo kitu tuiache kabisa na tuwe tumesaidika kabisa. Vitu ambavyo havina maana tuviondokee. Hii Disemba mwisho mwisho, God forbid, unaona ndoa nyingi zinakuwa na kisirani. Mke na mume wanavurugana. Mimi nimekuacha, mimi nimeenda. Kwa sababu hakuna dress ya Christmas. Na unashindwa. Yeye hajakaa ushi. Kwa sababu sikupata kwenda salon. Na sisemi salon si mbaya, ni nzuri. Watu waende salon, wasikae kama sisi wanaume. Waende huku na watengenezwe kabisa. Lakini ikiwa mzee hana pesa, usilete kacheche, nyoa hiyo nywele, paka mafuta ya Remis na uendelee na kazi. Na mwaka mpya utabarikiwa. Na hiyo utaenda saruni ile unataka. Piga Yesu makofi, haleluya. Usikae na watu ambao watafanya ndoa yako iharibike kwa sababu ya nywele. Ati jirani yako anakupitia hapo na swagi ya nywele ile mpya na nguo ile mpya anapiga swagi. Kaa na hiyo yako, lakini ujue niko na God, niko na Yesu. Uhusiano wangu na Mungu Yesu Kristo iko poa. Na mahali tunaendelea kuvuka mwaka, ni vizuri uhusiano wako na Yesu uwe bora na bora zaidi, ndio utapata ushindi. Point ya mwisho conclude. Obey God in all that he has commanded us. Tukamtii Mungu kwa kila jambo ambaye ametuamrisha tukalitende. Na hapa ndipo shida iko, kumtii Mungu. Mungu atusaidie. Ukikosa kutii yule mtu ambaye unamuona, hata God huwezi ukamtii. Waume watii wake zao, wanawake watii waume zao, watoto watii wazazi wao, na chure pia. Na kutii ni kutenda kile ambacho unajua unastahili kutenda. Usidanganyane. Haleluya. Mungu atusaidie. Mimi nawazia kila mtu wetu uhusiano wa Yesu uwe wa karibu sana wakati tunaenda kuvuka mwaka, ili tupate kutembea na uwepo wa Bwana, kuvuka mwaka na uwepo wa Bwana. Hii ndio itatusaidia sana.
Haleluya. Hata tukipata kutambiliwa aje na hatuna uhusiano na Yesu, ile unabii utakuwa bure. Ili tukapokee unabii ambao unakuja wa kuvuka mwaka, uhusiano wetu na Yesu uwe bora bora sana. Hebu tusimame. I surrender. Nipate hiyo pambio ili nifunge naye. Oh, raba shala baba raba raba.